Mkoa wa Kilimanjaro linamshikilia mtuhumiwa mmoja jina tunalo kwa mauaji ya ndugu yake aitwaye William Ashangundeni Shoo, huyu ana miaka 43, kwa kumkata na kitu chenye ncha kali kichwani kwa kukataa kuchangia kulipia nyama ya shilingi 1500 waliokula wote wawili. Tukio hili limetokea nyumbani kwao tarehe 10/10/2021 majira saa 11:15 kijiji cha Ndungi, kata ya Ndungi, ambapo mtuhumiwa awali kabla tukio hilo inasemekana kuwa alinunua nyama kwa kushirikiana na mwenzake ambaye ina thamani ya shilingi 1500, na walipokula pamoja ndugu yake huyo alikataa kulipia, ndio ugomvi ukaanza, ambayo ilipelekea kuchukua maamuzi hayo ya kumkata na kitu chenye ncha kali na kusababisha kifo chake. Mwili wa marehemu umehifadhiwa Mawenzi hospitali kwa uchunguzi wa daktari na mtuhumiwa atafikishwa mahakamani baada ya taratibu za kisheria kukamilika. Lakini pia kuna tukio lilitokea tarehe 6 mwezi wa 10 2021 majira saa 12 za asubuhi maeneo ya Kibosho Dakau, kata ya Kibosho Mashariki, mtu mmoja aliyejulikana kwa jina la John Felix Nyaki, huyu ana miaka 40, Mchaga, mkulima, mkazi wa Kibosho Dakau, aliuawa baada ya kushambuliwa na kupigwa sehemu mbalimbali za mwili wake na watu wawili ambao majina tunayo kwa tuhuma ya kuiba mzani. Watuhumiwa wamekamatwa na wamekiri kutenda kosa hilo. Ningependa kutoa rai kwa wananchi, inapotokea tukio lolote la uhalifu na wewe ukashiriki katika huo kutenda huo uhalifu, kwa mfano huyu umemkamata ni mwizi, fikisheni katika vyombo vinavyohusika. Kitendo cha kumshambulia na wewe unaingia kwenye makosa. Sasa huyu wameingia kwenye kosa la mauaji, kwa sababu kitendo kile cha kumuua mtu ambaye hana hatia, hata kama ana hatia, kuna chombo ambacho kinashughulikia. Kwa hiyo wananchi waache kujichukulia sheria mkononi, ambavyo kuna vyombo vilivyokasimiwa kwa jukumu la kuhakikisha kwamba sheria inachukua nafasi yake.
Tukutane kwenye maonesho ya sita ya bidhaa za viwanda kuanzia tarehe 3 Disemba mwaka 2021. Wote mnakaribishwa.
Uzalendo ni kupenda kutumia vitu vya nyumbani, na sisi tunajipa jukumu la kukuonesha viwanda mbalimbali hapa nchini Tanzania ambavyo vinafanya kazi kubwa kabisa ya uzalishaji wa bidhaa. Leo tupo maeneo ya Igingilanyi ambapo hapa unaanzia uzalishaji wa maziwa ya Asas. Bila shaka umewahi kuyasikia au umewahi kuyatumia maziwa bora kabisa yanayozalishwa hapa nchini Tanzania na wazalishaji wa ndani, wazalendo kabisa hawa.
Naitwa Abdul Twalib Ali kutoka Asas. Natumia bidhaa za Tanzania. Nunua bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania. Tukutane maonyesho ya viwanda na biashara Disemba mwaka huu. Asanteni sana.
Tumia bidhaa za Tanzania, jenga Tanzania.